Hii ni mara ya kwanza kwa kambi hiyo ya Jeshi la Kujenga Taifa lililopo kata ya Itaka wilaya ya Mbozi mkoani Songwe kutoa mafunzo kwa vijana 774 ambao wamehitimu mafunzo yao ya ukakamavu na kupewa nasaha mbalimbali ikiwemo ya uadilifu na uzalendo kwa taifa.
Walianza mafunzo haya wakiwa jumla ya vijana 780, kati yao wavulana 620 na wasichana 160, na hivi leo wakiwa jumla ya idadi ya 774, kati yao wavulana 615 na wasichana idadi 159.
JKT lina umuhimu mkubwa kuwaweka vijana wetu pamoja na kuwajengea umoja na kuwajengea kwenye maadili mema ya Kitanzania. Katika kipindi hiki cha maendeleo ya teknolojia na utandawazi, malezi ya vijana yamejikita sana katika kuwawezesha kujifunza kiteknolojia, lakini huku wakilinda tamaduni na desturi zetu za Kitanzania.
John Palingo ni mkuu wa wilaya ya Mbozi aliyekuwa mgeni rasmi katika kufunga mafunzo hayo. Amewaasa wahitimu hao kutoyatumia vibaya mafunzo hayo kwa kufanya fujo mitaani na badala yake amewataka wakawe wazalendo katika kulitumikia taifa.
Wa nchi hii. Jitihada za kuinua uchumi na kuongeza huduma za jamii hazitaleta manufaa kwa wananchi na kuondoa umaskini iwapo adui rushwa wataendelea kulitafuna taifa letu. Rushwa ni adui wa haki na pia ni adui wa maendeleo na ustawi wa wananchi. Nitumie fursa hii kuwaasa mafunzo hayo yasiende kutumika kuwapiga raia wema au kujiunga na vikundi vya kihalifu. Mnapaswa kutambua kuwa ninyi ni sehemu ya jamii na ni watoto wa wakulima na wafanyakazi wa nchi hii wanaohitaji ulinzi toka kwenu.
Kutokana na nasaha hizo zilizotolewa na viongozi hao, je, nini kauli za baadhi ya wahitimu hao baada ya kupatiwa mafunzo hayo ya ukakamavu?
Tumefurahia mafunzo na tumejifunza mengi, na hii inaonyesha kwamba serikali haibahatishi kunako hilo, kwa sababu tumejifunza kuwa na nidhamu, utimamu wa mwili na mambo mbalimbali ambayo yameshaelezewa na watu waliotangulia.
Kiujumla, katika mafunzo tuliyopitia ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa tumejifunza mambo mengi, kuwepo tamaduni, tumejifunza uzalendo na kufanya kazi kwa bidii.
Nikiripoti kutoka kata ya Itaka iliyopo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini Maalim, Robengo Online TV.